Katika viwanja hivi, wakati IGP mstaafu Balozi Simon Sirro akiwa anaagwa, amekabidhiwa gari jipya kabisa ambalo ndilo atalitumia katika maisha yake yote. Hili ndivyo ambavyo lilikuwa zoezi la makabidhiano, ambapo amepewa kitambulisho cha kuonesha amestaafu, lakini pia yeye pamoja na mke wake wamekabidhiwa gari hilo.
Jambo la kushukuru Mungu, jambo la kifahari kabisa. Safari ilianza pale mwaka 93 katika chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, zamani kinaitwa Police College, kupita katika vyombo vya habari, amekuwa in charge wa CID, amekuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya na mikoa, amekuwa kamanda wa polisi Shinyanga, kule Mwanza, kule Tanga, akiwa mkuu wa upelelezi mkoa wa Tabora.
Hapa anakabidhiwa gari, akabidhiwa swichi ya gari rasmi jipya ambalo atakuwa anatumia kulingana na wadhifa wake aliostaafu nao na alivyostaafu kwa heshima kubwa ndani ya jeshi la polisi.
Jana mimi nikushukuru sana. Kamishna wa utawala.
Na hii gari ni 0 kilomita, 0 kilomita.
Korogo. Njoo. Mambo haya. Unajua kushakuwa jela mambo haya kushika shika mambo haya yafahamiki. Korogo njoo. Lazima nikae. Haya. Haya haya haya.
Haya, anaingia kwenye gari, ameingia na mama pale. Jamani, akina mama, watunze waume zenu. Hata akiwa mfanya biashara aweze kustaafu salama, akiwa mwandishi wa habari astaafu salama, uwe na sifa njema.
Hapo njia hiyo anatoka huyo. Hapo ndo njia hapo anaondoka.
Hebu makofi mengi sana hapa. Amewasha gari kuonyesha kwamba niko 0 kilomita. Hebu makofi mengi sana kwake.
Haya haya. Haya jamani, asanteni sana. Karibuni Halale. Karibuni sana, nashukuru sana. Basi tukimbie. Mimi nashukuru sana. Bro.
Haya itoke bwana.
Piga picha na huyu jamaa. Hapana, usilie. Njoo hapa. How are you? Very good. Thank you. Thank you.
Huyu mzee ngoja tumweke
Itafanyika hivyo afu tena kwa ile MC na aelezee ligi yake.
nani?
Nilikuwa naelezea ligi yake ilivyo na kile kilomita gharama yake nini au unaonaje? Au kupiga ligi inatosha.
Ngoja tutamsikia. Sio mbaya.
Kama anasogezea
Au huyu mzee tunamuomba interview.
sema anamtoa.
Mzee tunamuweka pembeni. Mzee lazima atakuwa na kitu.
Basi.
Na.
Kama
Ngoja kwanza tunamuita pembeni. Ngoja tukimuita wote waandishi watafuata.
Eh?
Mzee tunaomba.
Huyu
sasa kwa kunijalia pale kwa ndio unaona kutoka kule usimpate.
Nani?
Hapo hapo alipo pembeni yule mzee sisi tukamkosa.
nani?
Sasa tuambie.
Alikuwa naogopa tumuite pembeni.
Pate msafara wanapoondoka.
Naona hapa shughuli imeisha.